Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kuhakikisha kuwa muundo na mifumo ya masuala ya uwekezaji inakamilika ndani ya muda uliowekwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, ninatoa maelekezo kwa wizara na taasisi zote zinazohudumia wawekezaji kuhakikisha kwamba wanawezesha uwekezaji katika maeneo yao kwa kutoa huduma stahiki na taarifa muhimu kwa wakati zinapatikana, lakini pia kuondoa usumbufu ukiwa unaambatana na maombi ya rushwa, lakini na urasimu kama ambavyo nimeeleza awali. Hili nalo Mheshimiwa Spika tutalisimamia. Aidha, ninasisitiza kuwa watendaji wajiepushe na haya ndio ambayo nimeeleza, uombaji wa rushwa, urasimu usiokuwa lazima katika kuhudumia wawekezaji ili kujenga imani baina ya serikali au sekta ya umma na sekta binafsi ili tuweze kuzungumza lugha moja. Mheshimiwa Spika, mwaka huu wa fedha, mwaka ujao wa fedha 2021/22, serikali itaimarisha utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa maendeleo ya uwekezaji ikiwemo kuainisha ardhi ya uwekezaji Land Bank na kuendeleza miundo muhimu ya uwekezaji katika mikoa yote ili kuvutia uwekezaji. Mheshimiwa Spika, eneo jingine ambalo limeibua mjadala mkubwa wakati wa uchangiaji wa hoja ya bajeti ya Waziri Mkuu ni vibali vyenyewe vya kazi. Mheshimiwa Waziri wa Nchi hapa ameeleza, lakini changamoto kubwa iliyozungumziwa ni kuhusu kubanwa na masharti mbalimbali dhidi ya ajira za wageni, ikiwemo la kwanza, ukomo wa mwombaji wa kuishi hapa nchini kwa muda usiozidi miaka 5. Huu nao umekuwa kikwazo pale anapowekeza mradi mkubwa unahitaji kuusimamia zaidi ya miaka 10. La pili, mahitaji ya elimu, uzoefu au ujuzi wake wa mwombaji ili aweze kupewa kibali. Hapa tako pia kuna mgogoro mkubwa. Tunadai mtu awe na degree, lakini pia degree hiyo hawezi kuifanyia kazi kwenye sekta hiyo. Kwa hiyo tutaangalia zaidi uzoefu na ujuzi alionao. Elimu utakuwa ni kitu ambacho kinasaidia ujuzi huo na uzoefu alionao katika kufanya kazi. Hili nalo tutaliangalia ili kurahisisha kupata watu ambao wanaweza kufanya kazi hapa nchini. Lakini tatu, kigezo cha mwombaji kupata uthibitisho wa cheti chake kutoka NECTA. Mtu kasoma Norway, unataka alete cheti ili aweze kuajiriwa hapa nchini kwa kupeleka cheti hicho NECTA, NACTE au TCU. Nalo hili tutaliangalia tena vizuri kwa sababu pia limekuwa likikwaza kupata wawekezaji wanapokuja kuwekeza hapa nchini. Mheshimiwa Spika, maeneo hayo ndio yenye mgogoro zaidi katika swala la utoaji wa vibali vya kazi kwa wageni. Hivyo basi, serikali inalifanyia kazi changamoto hizo kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais. Aidha, tayari nimetoa maelekezo kwa waheshimiwa mawaziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, kushirikiana na wizara zote za kisekta pamoja na watendaji wa wizara zote za kisekta katika kuhakikisha kuwa changamoto hizo zinafanyiwa kazi kwa haraka zaidi ili kuweza kuweka uwekezaji katika sura inayotuletea watu wengi zaidi na kujenga imani ya uwekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Spika, mbali ya uwekezaji tulikuwa na kwa mujibu wa kanuni ya 118 kanuni ndogo ya 13 ya kanuni za kudumu za Bunge ya toleo la mwaka 2020. Naomba nitumie nafasi hii pia kuendelea kufafanua hoja nyingine ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge wakati wote wa mjadala kama ifuatavyo. Tulikuwa na hoja ya kuitaka ofisi ya Waziri Mkuu ihakikishe kwamba utekelezaji wa vipaumbele vyake ulenge zaidi katika kuwatengenezea wananchi wa kawaida fursa za maendeleo. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Waziri Mkuu inalo jukumu la kuratibu, kufuatilia na kutekeleza vipaumbele vya sera na miongozo mbalimbali ya serikali ili kumletea maendeleo mwananchi kulingana na fursa zilizopo katika maeneo husika. Miongoni mwa maeneo ya kimkakati wa utekelezaji wa jukumu hilo ni kama ifuatavyo. Moja ni kuwajengea uwezo wananchi kwa kutambua fursa zinazowazunguka na kuzitumia kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Kwa mfano, utoaji wa mafunzo ya ujasiriamali, uanangezi, urasimishaji ujuzi, kurahisisha kupatikanaji wa mitaji na taarifa za masoko ni miongoni mwa mkakati wa serikali wa kuwafanya Watanzania wajue fursa zinazowazunguka. Lakini mbili, kuratibu ujenzi na uimarishaji wa miundombinu ya kiuchumi ili kuwawezesha Watanzania kunufaika na fursa zilizopo katika maeneo yao. Mathalani, ujenzi wa njia za usafirishaji kama vile njia ya anga, njia za maji, barabara, lakini pia ujenzi wa madaraja makubwa, masoko, vituo vya mabasi, miundombinu ya umwagiliaji kwenye sekta ya kilimo, usambazaji wa umeme, lakini pia kuimarisha mawasiliano ndani ya nchi. Haya yote ni yale ambayo tunayasimamia. Lakini pia tunaendelea kuratibu na kufuatilia ushiriki wa Tanzania katika utekelezaji wa miradi ya kielelezo na kimkakati kupitia mpango wa local content. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na utekelezaji wa miradi hiyo sambamba na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali kwenye maeneo mbalimbali. Mfano wa miradi hiyo ni ujenzi wa reli ambao sasa unaendelea SGR, lakini ujenzi wa bwawa la kufua umeme Mwalimu Nyerere ambao pia unaendelea, bomba la kusafirisha mafuta litakaloanza hivi karibuni linalotoka Uganda mpaka hapa Tanzania. Kuna swala la uchimbaji wa madini hususani uchimbaji wa wadogo wadogo mdogo mdogo nao tumeimarisha, lakini pia ujenzi wa barabara za vijijini na barabara kuu pamoja na madaraja makubwa ambayo pia yanaunganisha eneo moja na eneo jingine. Mheshimiwa Spika, tulikuwa na hoja za Wizara ya Fedha inayotaka ihakikishe inatoa fedha kwa wakati ili kuwezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutekeleza majukumu yake ya kusimamia uchaguzi mdogo zinazoendelea kujitokeza kwa mujibu wa sheria. Haya yote yanaendelea kutekelezwa na tunazingatia sana sheria kifungu cha 122 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 na kifungu kidogo cha 120 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura namba 292. Nitumie fursa hii pia kuhakikishia Bunge lako tukufu kwamba serikali inatekeleza hili kupitia Wizara ya Fedha Mipango kuhakikisha kwamba chaguzi hizi zinaendelea kufanyika kama ambavyo zinaendelea. Kwa sasa tunayo maeneo mawili yanayoendeshwa uchaguzi mdogo kule Buhigwe pamoja na Kibondo ambako pia uratibu wake umeshaanza kuratibiwa. Hoja nyingine, Mheshimiwa Spika, ilikuwa ni Ofisi ya Waziri Mkuu kuwe na mfumo mzuri utakaohakikisha makao makuu ya nchi Dodoma yanaendelezwa. Na Mheshimiwa Spika, hili nataka nilieleze vizuri kwa kuondolea mashaka wa Tanzania au wasiwasi wa Tanzania wakifikiri kwamba mkakati wa makao makuu ya nchi Dodoma kuwa sasa hautaweza kuendelezwa. Mheshimiwa Spika, serikali imeweka mfumo mzuri sana wa kuhakikisha kwamba makao makuu ya nchi yanaendelezwa kwa kujenga na kuendana na mipango ya maendeleo ya jiji la Dodoma. Mfumo huo unahusisha kikosi kazi cha taifa cha kuratibu mpango wa serikali kuhamia hapa Dodoma ambacho kinajumuisha wajumbe kutoka wizara na taasisi zote za serikali. Leo hii watumishi wote wako hapa Dodoma, shughuli zote za serikali zinafanywa hapa Dodoma, ujenzi wa miundombinu mbalimbali unaendelea hapa Dodoma. Natumia nafasi hii kuwakaribisha wawekezaji wale wote ambao wanatamani kufanya biashara hapa Dodoma waje. Nataka niendelee kurudia kuwa makao makuu ya Dodoma bado itaendelea. Na hiki kikosi kazi, Mheshimiwa Spika, kina jukumu la kushauri namna bora kupanga na kuendeleza mji wetu wa Dodoma. Na utekelezaji huo unahusisha zaidi miradi mbalimbali ikiwemo na kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa miradi ya maji, tupate maji ya kutosha. Tunajenga kiwanja cha ndege kikubwa zaidi ya hichi tulicho nacho, barabara na utoaji wa huduma za jamii nao unaimarishwa, reli na kujenga kituo kikubwa kuliko vituo vyote nchini kitajengwa hapa Dodoma, kituo cha reli. Niwahakikishie Watanzania wote kuwa Dodoma inaendelea vizuri na wale wote wanaotamani kuja waje, fursa zipo, njia za usafiri zote zipo za barabara na anga. Serikali, kulikuwa na hoja nyingine inasema serikali iendeleze miradi yote ya awamu zilizopita ambayo inaendelea kutekelezwa na utekelezaji wake uweze kusimamiwa. Mheshimiwa Spika, serikali tumeahidi kutekeleza ahadi zilizotolewa wakati wa kampeni ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya CCM ya mwaka 2020. Miradi yote ya kipaumbele iliyoainishwa kwenye ilani ambayo imeanza kutekelezwa na ile ambayo bado haijatekelezwa, yote itatekelezwa ili kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kwa kutekeleza na kusimamia miradi yote hii ya kimkakati. Lakini tuna mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 umeweka kipaumbele cha kuendelea na utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Hilo, Mheshimiwa Spika, halina matatizo.
Hoja nyingine ambayo Mheshimiwa Spika iko mbele yetu imejadiliwa sana ni ile ya ofisi ya Waziri Mkuu ishirikiane na ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuboresha utaratibu wa mfuko wa maendeleo ya vijana ili kuwepo na mfumo mmoja wa vyanzo vya fedha. Hatua hiyo iweze kuambatana na kuongeza usimamizi wa udhibiti wa marejesho ya fedha hizo za mikopo ambazo zinatolewa na hiyo mifuko. Mheshimiwa Spika, kama nilivyofafanua katika hotuba yangu ya bajeti ya mwaka 2021/22, serikali inatathmini kwa kina utendaji na ufanisi wa mifuko yote ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ikiwemo mfuko huu wa maendeleo ya vijana ili kuona kuwa kuna umuhimu wa kufuta baadhi ya mifuko, kuunganisha au kuanzisha mifuko mipya kwa kuzingatia mahitaji ya sheria za nchi. Aidha, wakati wote mchakato huu ukiendelea, taratibu za kuratibu marejesho ya fedha za mikopo hiyo zitakuwa zinaendelea kuratibiwa ili fedha hizi zinazokopeshwa ziweze kurudi alafu ziwe endelevu kuwakopesha vijana wengine. Hoja nyingine ambayo ilikuwa imezungumzwa kwenye mijadala hapa ni mfuko wa uwezeshaji wa vijana wa halmashauri kwamba uongezewe fedha kutoka 4% mpaka 10%. Mheshimiwa Spika, kama ilivyotangulia kueleza, serikali inafanyia tathmini ya mifuko yote ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa lengo la kutaka kujua kiwango cha mikopo chenyewe kinachotolewa ikilinganishwa na mahitaji, riba za mikopo yenyewe inayotolewa na ufanisi wake wa mifuko hiyo katika kukuza uchumi wa wananchi. Baada ya tathmini hiyo, taarifa rasmi itatolewa na maombi haya yaliyotolewa na waheshimiwa wabunge, ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge tutauzingatia kulingana na uwezo wa mfuko wenyewe hapa kadiri tunavyoendesha ndani ya serikali. Lakini mfuko huu kwa sasa wa halmashauri unaendelea kutoa 4% ya vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa wenye mahitaji maalum au walemavu. Mheshimiwa Spika, yako maeneo muhimu yaliyojadiliwa kama hoja ikiwemo uboreshaji wa huduma za maji, elimu, lakini pia swala TARURA limezungumzwa sana, sekta ya mafuta nayo imejadiliwa sana, uimarishaji wa bandari umezungumzwa na swala la madini hasa kule Mererani imepata nafasi kubwa ya kuzungumzwa. Masuala haya yote yataratibiwa vizuri sana kupitia wizara husika kama ambavyo nimeeleza, na watafika mbele ya bunge lako tukufu ili kutoa ufafanuzi wa kila hoja ambayo pia imeweza kuchangiwa hapa na waheshimiwa wabunge. Hoja za muungano zimejadiliwa sana, nazo pia zitapata ufafanuzi kupitia bajeti, hotuba ya makamu wa rais. Lakini hoja ya mfumo wa kununua mazao TMX imezungumzwa pia na Wizara ya Kilimo itazingatia hili kwa sababu mkakati wetu sasa ni kukuza ushirika. Ushirika ni wanaushirika, tutaendelea kuwapa nafasi wanaushirika kusimamia ushirika ili tuufanye ushirika huu uweze kuwa endelevu. Mifumo mingine yote itaanzishwa, itabuniwa na wizara yenyewe ya kilimo inayosimamia ushirika, ambayo pia inajua mwenendo wa uanzishaji wa ushirika na mwenendo wa uanzishaji wa mifumo mingine inayotakiwa kusimamiwa hapo. TMX kwa sasa ni ya Wizara ya Fedha, na tunaisihi Wizara ya Fedha ijiimarishe na mfumo huu, iuze, itutafutie masoko ya nje zaidi kwa mazao yaliyoko hapa ndani ili tuweze kuyauza na wanunuzi kutoka nje huko waweze kununua kwa mfumo huo wa TMX. Hoja ya mahusiano ya vyama vya siasa au chama kimoja na serikali imefafanuliwa vizuri na waziri wa nchi. Jambo hili litaangaliwa na linaendelea kuangaliwa, lakini mahusiano yetu bado ni mazuri kwa sababu tunashirikiana kwa pamoja, licha ya kuwa kuna kasoro mbalimbali ambazo pia nazo huwa zinapata ufumbuzi kupitia baraza la vyama vya siasa ambao pia huwa tunakaa. Hoja nyingine ni migogoro ya ardhi na mipaka ya utawala kwenye maeneo mbalimbali nchini. Tuna migogoro kati ya vijiji na vijiji, vigogoro kati ya wilaya na wilaya, hata mkoa na mkoa, ikiwemo na ule mgogoro wa wilaya ya Kiteto na Kilindi ambao pia tulishatafutia ufumbuzi, na nilitoa maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nitoe wito tena kwa wakuu wa mikoa ya Manyara na Tanga na wilaya za Kiteto na Kilindi wamalize huo mgogoro kabla sijarudi huko tena, ili ufumbuzi upatikane na wananchi waweze kufanya mambo mengine. Mheshimiwa Spika, nikiwa nahitimisha, nimesikiliza na kufuatilia kwa umakini sana mjadala huu kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu. Ninapenda kuhakikishia waheshimiwa wabunge wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla kuwa Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025 itatekelezwa vema chini ya jemedari wetu, rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa kuwa wakati wote tunakuwa vikao vya bunge, tutakuwa tunaendelea kushauriana, lakini pia kuona namna mzuri ya kutekeleza maeneo haya kupitia ushauri wenu na namna ambavyo mnaweza kuisimamia serikali yetu kupitia kamati zetu. Mheshimiwa Spika, wananchi wanayo imani kubwa sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kufuatia mafanikio makubwa yaliyopatikana na mwanzo mzuri alioonyesha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa wabunge wenzangu, imani hiyo ya wananchi haina budi kuwa chachu kwetu katika kuwatumikia kwa ubora zaidi. Mheshimiwa Spika, kwa upande mwingine, mwelekeo wetu ni mzuri. Swala la msingi lililo mbele yetu ni kuongeza umakini na kasi ili malengo yote tuliyojiwekea, ambayo dhamira yake ni kuwaletea maendeleo wananchi na taifa kwa ujumla, yaweze kufikiwa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, itakumbukwa kuwa tarehe 7 Aprili mwaka huu tuliadhimisha kumbukumbu ya miaka 47 ya kifo cha hayati Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na tarehe 12 Aprili mwaka huu tuliadhimisha kumbukumbu ya miaka 37 ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine, aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, Watanzania tunaendelea kuwakumbuka viongozi hao kwa mchango wao mkubwa katika kutetea wanyonge na kudumisha misingi ya imani, mshikamano na umoja wa kitaifa ambao tunao. Nataka nitoe wito kwa waheshimiwa wabunge na Watanzania turejee kauli ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa wakati huu tuendelee kushikamana, kusimama na kuwa wamoja katika taifa, kuonesha upendo wa undugu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu, utanzania wetu na kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini. Huu si wakati wa kuonyesheana vidole, bali ni wakati wa kushikana mikono na kusonga mbele. Kwa msingi huo, tuendelee kudumisha na kuilinda amani ya nchi yetu, ikiwa ni sehemu ya kuenzi jitihada za waasisi wa taifa hili. Tutumie muda mwingi wa kazi zaidi kwa kazi zaidi za kujipatia kipato na kuimarisha uchumi wa mtu mmoja mmoja kuliko vinginevyo. Mheshimiwa Spika, nawakumbusha waheshimiwa mawaziri, viongozi na watendaji wote waliopewa dhamana ya kuwatumikia wananchi, mnalo jukumu kubwa sana kuwahudumia wananchi na kuhakikisha mnasimamia ipasavyo miradi iliyoanzishwa kwenye maeneo yenu na kushughulikia changamoto zote katika maeneo yenu, lakini pia kusikiliza kero za wananchi kwenye maeneo yenu. Tunaendelea kusimamia vyema utekelezaji wa miradi ya maendeleo unaoendana na thamani ya fedha za walipa kodi. Ndio namna bora ya kurudisha shukrani kwa wananchi waliotupa ridhaa ya kuwatumikia. Aidha, napenda kusisitiza kuwa tukiwa watumishi wa umma tunao wajibu wa kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia wananchi waliotupa dhamana hii ya uongozi. Kwa hiyo tufanye kazi tena kwa bidii zaidi, tuache mazoea ya kiurasimu ili kazi iendelee. Mheshimiwa Spika, vile vile napenda kutumia nafasi hii kuwatakia Waislamu wote nchini kwa mfungo mwema wa mwezi na wenye mafanikio wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ulioanza katikati ya wiki hii. Nitoe rai kwamba tutumie kipindi hiki kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu, aendelee kuwalinda viongozi wetu na Watanzania wote. Kadhalika tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie wote kwa hekima na busara ili tuendelee kuliongoza taifa letu kwa haki, kujenga umoja na mshikamano, kudumisha amani katika nchi yetu pamoja na kuimarisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Spika, ninaomba nihitimishe kwa kutoa tena shukrani zangu za dhati kwako wewe binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa waheshimiwa wabunge, timu yote ya bunge ikiongozwa na katibu wa bunge, wa Tanzania kwa ujumla, ndugu wa Tanzania na waheshimiwa wabunge wenzangu, napenda mtambue kuwa ofisi ya Waziri Mkuu muda wote iko wazi, iko tayari kuwapokea, kuwasikiliza na kuwahudumia. Lakini tutaendelea kushirikiana na kila mmoja kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, Naliomba sasa bunge lako tukufu liridhie na kupitisha makadirio na mapato ya matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu ili tuweze kuchapa kazi. Taasisi zilizo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na mfuko wa bunge letu tukufu kama nilivyowasilisha katika hoja yangu ya tarehe 13 mwezi huu wa 4 2021 ili tuchape kazi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hoja imetolewa na imeungwa mkono. Asante sana, asante sana kwa kweli Mheshimiwa Mkuu kwa kutupitisha wewe pamoja na waheshimiwa mawaziri katika ofisi yako na manaibu mawaziri, maana tumezungumza hapa siku 4, mambo ni mengi, lakini mmejitahidi, hoja nyingi mmezipitia tena vizuri, na nyingine mmetuahidi kwamba mtatuletea katika utaratibu wa maandishi baadaye. Tunawashukuruni sana sana sana, na mimi nichukue nafasi hii kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote kukushukuru na kukutia moyo sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo umekuwa ukifanya, pamoja na kazi zake ambazo ni specific kwa ofisi ya Waziri Mkuu, lakini ofisi hii ni ya uratibu, uratibu wa shughuli za serikali nzima, na kwa kawaida kufanya kazi ya uratibu ni ngumu sana, lakini mnaifanya vizuri, tunawapongeza. Na sisi bunge mnatupa kila aina ya ushirikiano, tunasema asante sana, kwa sababu shughuli zetu hapa bungeni bila ofisi ya Waziri Mkuu haziwezi kwenda, kwa sababu ndio linki yetu na serikali. Lakini kwa pamoja ndio maana tunaona hata shughuli za bunge zinaweza kwenda. Lakini pia tunakushukuru kwa kutuombea bajeti ya bunge, maana bajeti yetu iko humu kwenye maombi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ndio maana tuna waziri katika baraza la mawaziri ambaye yuko ofisi ya Waziri Mkuu, lakini bunge, ambaye ni Mheshimiwa Jenista Mhagama. Tunasema asante sana kwa kazi kubwa ambayo umekuwa ukiifanya. Sasa hoja hii ambayo ameitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu na ikaungwa mkono, tutaiamua tutakaporudi saa 10, ambapo tutakuwa na nafasi sasa ya kupitia fungu kwa fungu, fungu kwa fungu, na baadaye tutamaliza utaratibu kufuatana na kanuni zetu zinavyotaka. Maana kwa muda uliobaki hatuwezi kufika popote tukisema tuyaanze yale mafungu, kwa sababu ni mengi kidogo. Kwa hiyo nitawaomba saa 10 turudi. Turudi saa 10 ili tutajitahidi tumalize mapema kadri tutakavyoweza. Ni vizuri turudi, hata wale wenye swaumu kidogo ni vizuri kirudi hapa kiyoyozi kidogo na nini, saa zinakwenda kidogo haraka. Pamoja na shukrani hizo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na michango yote ya waheshimiwa wabunge, tunalo tatizo katika nchi yetu la ujumla wake tu la uaminifu. Sasa sijui hili tutalifanyaje. Wawekezaji wengi wamekuwa wakilalamikia uaminifu wa vijana, hasa vijana wa Tanzania. Kishawekwa mradi basi vijana yani uaminifu unakuwa mdogo katika sekta hii, katika sekta hii, atajikuta mtu amefilisika tu asipoangalia. Yani eneo hili sijui sasa dawa yake ni nini, lakini basi waheshimiwa wabunge watakapokuwa wanachangia ni moja ya eneo la kulitazama. Kiwango cha uaminifu ni kikubwa kiasi gani? Na nadhani hili linahitaji concerted effort ya viongozi wetu wa dini na madhehebu mbalimbali kuongeza kuhubiri kuhusiana na uaminifu mashuleni, mitaala, wazazi, kwamba tujenge jamii ambayo ni jamii ya waaminifu wasiokuwa na tamaa. Nafikiri inaeleweka. Mtu akianzisha labda tuseme supermarket, Nisikilizie, kama utamkuta bado yuko barabarani miaka 3 ijayo, ataibiwa pale, si kawaida. Yaani hata wewe wekeza, wekeza, alafu njoo bungeni hapa, umewaachia miezi 6 hujawatembelea na nini, subiri siku utakayoenda upige mahesabu. Utakuta umepigwa. Ndio uaminifu unaozungumza huo, nafikiri inaeleweka kwamba Mswahili yani humwachii shughuli mkakubaliana kwamba iende hivi alafu usipigwe kwa sababu ya uaminifu. Sasa hili eneo nalo linahitaji kufanyia, sijui namna gani tutafanyia kazi, lakini naliona kama ni eneo ambalo linahitaji sana kufanyiwa kazi. Kiwango cha uaminifu wetu ni kidogo sana. Wakati nasoma zamani hizo nilikuwa kwenye nchi fulani, sasa nikashangaa kwenye library ya university ile hakuna mhudumu, hakuna librarian, na viko vitabu vizuri hivi, mambo mazuri mle kwenye library ni kubwa ya kisasa. Sasa tukawa tunashangaa, jamani, hapa vipi? Basi wengine miongoni mwa wanafunzi kutoka Afrika ikawa ni kuchukua tu vitabu, unataka uandikishe mwenyewe mahali kwamba nimechukua kitabu fulani, alafu siku ya kurudisha unaandika tena, nakirudisha kwenye shelf lake na kadhalika. Sasa akichukua vitabu 7 8, mtu anaandikisha viwili hivi 5, wala hajaandikisha. Sababu kiwango cha uaminifu. Lakini baadaye moja kugundua siku ya mwisho mzigo wa vitabu hivyo utaweka kwenye begi gani? Hizo kilo haziwezekani kwa mwanafunzi. Kwa hiyo siku ya mwisho ile mavitabu yamewekwa kwenye mameza ambayo hayakuwa ya kwenye rekodi ya kuchukuliwa kabla. Sasa tukawa tunacheka huko nje, jamani, mnaona tunavyoumbuka Waswahili kwamba sio waaminifu na kadhalika. Na iko mifano mingi ya kiwango cha uaminifu ambacho wenzetu wanacho na ambavyo sisi huku ni kidogo. Na kijana akiwa na fursa kama hiyo akaachiwa asimamie biashara asikuibie, wenzake mtaa anasema mjinga sana yule, alipewa goli liko wazi kaliacha. Mjinga kweli. Jamaa mwaka mzima yuko bungeni kule wala asimamii, yeye kakaa tu. Naona sasa? Yani hiyo. Lakini uaminifu unalipa sana. Unalipa sana katika maisha. Uaminifu unalipa sana. Ukiaminiwa katika kidogo, anayekuamini anaweza kuamini katika kikubwa zaidi, na akakuamini katika kikubwa zaidi na zaidi, na wewe ukawa ni sehemu ya mafanikio makubwa zaidi. Kabisa kabisa. Lakini sisi kile kile kidogo kile pale pale hawafanyi makosa. Kwa hiyo hili tutaendelea kushauriana, ni mojawapo ya jambo ambalo nami nimeona nichangie katika hotuba hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, namna gani tunaweza tukainstill uaminifu miongoni mwa vijana wetu na taifa letu. Basi kwa vile tutakutana saa 10 kwa ajili ya kupitia mafungu sasa ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambamo na mafungu yetu yamo, basi nisitishe shughuli za bunge hadi saa 10 kamili jioni ya leo.
Na hii ni Arusha.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.